Tusalie katika masuala ya elimu ni ambapo watahiniwa watatu wa mtihani wa KCSE kutoka shule za sekondari za Kenya High, Mangu na Alliance wametuzwa nafasi za kusomea ughaibuni kufuatia ustawi wao katika mashindano ya kila mwaka ya hisabati yaliyofanyika katika shule ya sekondari ya Kenya High ambapo shule 231 zilishiriki. Becky Shania, mwanafunzi wa kidato cha nne kutoka shule ya sekondari ya Kenya High, aliibuka mshindi kwa jumla katika mashindano ya hisabati ya shule za sekondari ambapo zaidi ya wanafunzi 2000 walishiriki. Naye Shedrack Maingi kutoka shule ya Mangu aliibuka wa pili, huku Vincentino Ongwae kutoka shule ya wavulana Alliance akinyakua nafasi ya tatu. Watatu hao walishinda kwa alama 175 na 50 mtawalia.
We want to prepare them for the universities abroad, especially our partners in NCUK, so that they are able to mature enough before they proceed to their studies abroad.
This year there were close to 2,000 students coming from more than 300 plus schools all over Kenya, coming to compete. And basically we have the top three maths high school students, and I'm really impressed. And these students have really exhibited exceptional problem-solving skills, have also done a lot. I mean, they've shown their mathematics prowess.
I was position 1 in the math contest in Kenya High 2024. I thank IUPC for this opportunity. It has made easier my path to pursue my academic career.
And I was second in the Kenya High Math Contest 2024. And I appreciate IUPC for granting me this scholarship because it will assist me to pursue my academic goals in future. So.
I happened to get the second runners-up position in this competition organized by UPAC. I really thank for the scholarship they have given me to enable me to further my career.
Wakazi wa Acacia Kitengela wana